Rabbana inni askantu ba'dha dhurriyyati, ya Rabbi nimeweka mimi, nimeweka baadhi ya familia yangu. Wahum ibni Ismail, naye ni mwanangu Ismail, wa abnauhu, na wanawe, biwadin, kwenye bonde, wa huwa Maka, na ni Maka. Nimemweka Ismail, mwanangu Ismail, wa abnaahu, na wanawe. Huyu Ismaili anazaa. Biwadin, katika bonde, wa huwa Maka, ni Maka, la zar'a fi wala ma, hakuna mimea wala hakuna maji. Bijiwari baitika almuharami, tena karibu na nyumba yako tukufu Kaaba. Rabbana askantum bijiwarihi, nimeweka hawa akiwa pembezoni mwa nyumba yako tukufu, liuqimu sala, waendelee kuidumisha ibada ya swala wakikuabudia wewe, na hii ndio Alkaaba. Liuqimu sala, liuqimu sala fihi, ili waweze kusimamisha swala katika nyumba hiyo tukufu. Ya Rabbi fasayir, ya Rabbi fasayir, ya Rabbi quluban nas, ya Rabbi zigeuze nyoyo za watu, tahinu ilaihim, zielekee kwao, zijali, zione umuhimu wa kuwapa msaada watu hao, tahinu ilaihim. Wa ila hadha albalad, na kwenye mji huu watu wapende kwenda kwenye mji huu, wawe na hamu. Leo watu wana uwezo, hawana hamu ya kwenda Maka, maskini ya Mungu. Ana uwezo mzuri, maskini ya Mungu, hali yake safi, fedha ipo, maisha mazuri, haendi Maka. Kwa nini wendi? Anaambia bwana, wewe biashara yangu namwachia nani? Itaharibika hii, hasara, watu wataiba sana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu yangu, wallahi nakwambia, thumma wallahi, kama utaamua kuondoka, weka sababu, sababu ziweke, tafuta watu makini waaminifu kibinadamu kwa ulivyowatazama, waweke wasimamie ile jambo lile, halafu uende kwa ajili ya Allah Maka, ulinzi madhubuti, na hata kama wataiba utakuta faida maradufu kuliko ile ulikuwa unazungumzia wewe. Kwa sababu hiyo tu Mtume anasema tabi'u alhajja wal umra, jamani kithirisheni kwenda sana sana hija na umra, yani kufanya ibada hija na ibada ya umra. Fa innahuma yanfiyani dhunuba, hakika vitu hivyo ibada ya hija na umra zinakunguta dhambi kweli kweli. Kamithilisha Mtume Muhammad sallama, ibada ya hija na umra zinafuta dhambi, zinakunguta dhambi. Kama yanfil kiru khabatha alhadid, kama unavyoona ule moto ambao wanaomuhunzi anaochochea anaokoka, unavyoondosha na kutoa tu ile kutu kwenye chuma, basi hivyo hivyo ilivyokuwa hija na umra zinavyoondosha dhambi, kunguta dhambi. Ukiondoshwa dhambi maana yake unaletewa baraka. Hadithi nyingine zinaeleza namna haji anapopata riziki, anaporuzukiwa zaidi, riziki yake inapoongezeka, baraka ya maisha yanavyokuwa nzuri kwa sababu ya hija. Tatizo una hauhiji kwa ajili ya Mola. Walillahi ala nasi hijjul baiti, ni wajibu kwa watu, ni wajibu wetu sisi kwa Allah kufanya kukusudia kusudio maalum katika nyumba yake tukufu. Man istata ilayhi sabila, tena yeye ambaye ana uwezo, njia iko wazi. Wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin, atakayekataa Allah ni mkwasi, hahitaji, ni tajiri. Wewe ndio utakayekuwa umekula hasara, utafukarika wewe, utakula hasara wewe, si Mola. Yeye hakufukarika, ndio ya si muhitaji. Kwa watu hawana haja. Twende tukayashuhudie mambo haya wazi, yameelezwa kwenye Qur'ani, huko unayaona mwenyewe wazi wazi, hapa hivi, hapa ilikuwa hivi, hii Safa na Marwa ilikuwa hivi, yote unayaona wazi wazi. Kwa nini usitaki kwenda? Na dua imeombwa, dua hii itamsibu yule aliyekuwa tayari. Ambaye hayuko tayari, ambaye Allah hajamchagua hawezi. Warzuquhum min athamarat la'allahum yashkurun Wa ila hadha albali warzuqhu min athamarat rajaa an yashkuruka, na warzuku na mnazuza matunda kwa matarajio kwamba hawa watakushukuru wewe Mola mtukufu, ala in'amika alaihim, kwa sababu ya wewe kuwaneemesha wao. Rabbana, Nabii Ibrahim bado anaendeleza maombi jamani. Umuhimu wa dua ndugu zangu, wallahi ladhim, dua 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 dua, tukithirishe kumwomba Allah, usichoke, faida ni kubwa. Ujibiwe hapo hapo, ubadilishiwe mbadala, balaa likuondoke, uwekewe akiba unachokiomba siku ya Kiyama. Hali ikiwa ngumu zikusaidie. Dua dua dua. Rabbana, e Mola mtukufu, innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin, wewe unajua Allah yote tunayafanya katika hali ya kificho, unajua, tunayadhihirisha, unajua yote. Rabbana innaka ta'lam ma nukhfi wa ma nulin, unajua tunayaficha, tunayafanya kwa siri, tunayafanya kwa dhahiri, ya Rabbi unajua. Wama yakhfa ala Allahi min shay'in fil ardi wala fis samaa, na hakifichikani kwa Allah chochote katika ardhi wala katika mbingu. Hakuna kinachofichikana kisijulikane kwa Allah, hakuna. Yeye ndio kaumba tu, yeye ndio aliweka mbingu na ardhi. Kipi kijifiche Allah sikijue, na yeye ndio aliumba? Hakuna. Rabbana, e Mola wetu, innaka ta'lamu kulla ma nusirruhu, wewe unajua kila tulifanyalo kwa siri unajua. Wa kulla ma najharu bihi, na kila tulifanyalo kwa wazi wazi, wewe ya Rabbi unalitambua. Wala yakhfa ala Allahi shay'un fil ardi wala fis samaa, hakuna kinachofichikana chochote kwa Allah mbinguni wala ardhini, kilicho mbinguni wala kilicho ardhini, hakuna ambacho kwa Allah kinafichikana kisijulikane, hakuna. Bali ya'lamuhu, bali Allah anakijua kitu hicho vizuri. Fala yakhfa alayhi ihtiyajuna, haifichikani kwake kwa Allah haja yetu sisi, yani ihtiyajuna, yale mahitaji yetu sisi. Wa faqruna ilayhi, na ufakiri tu kwake haufichikani, Allah anautambua. Kwa hiyo Nabiullah Ibrahim alayhi salam, rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin, ya Rabbi tuliyaficha tunaye ambayo ni haja zetu, ufakiri wetu, na tunayadhihirisha katika haja zetu, unayajua yote haya yako tunayasema, mengine hatuyasemi, ya kitu tunayo, unayajua ya Rabbi. Kwa tunaomba ya Rabbi kwa hili msaada wako. Msifu Allah kwa namna alivyomuitikia dua na maombi mbalimbali na anavyoendelea kumruzuku katika ulimwengu huu kwa kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema alhamdulillahi alladhi wahaba li ala al-kibari Ismaila wa Ishaqa. Shukurani zote njema na sifa kamili zinamstahikia Allah tabaraka wa taala ambaye wahaba li, amenizawadia mimi, wahaba li, amenizawadia mimi. Kilima hili hutumika hapa wahaba li, ni wazi kwamba Ibrahimu alifikia kipindi ambacho kimaumbile ambacho Allah ameweka kanuni ile ambayo ameweka kiumbe, kupata mtoto ni kazi ngumu, ni mtu mzima. Lakini katika hali hiyo hiyo Allah amempa zawadi. Amemzawadia nini? Alal kibari, kwenye utu uzima, Ismaila wa Ishaqa, kamruzuku mtoto Ismail anatokana na Bi Hajar, na Ishaq anatokana na Bi Sara. Inna rabbi la samiu dua, hakika Allah ni mwingi wa kusikia maombi ya waja wanapoomba. Kwa hiyo hapa amemwomba Allah tabaraka wa taala, ya Rabbi niruzuku hili. Allah amemruzuku, amempa tena katika kipindi kizito kigumu, mtu mzima hana hajapata mtoto, lakini Allah kamruzuku watoto Ismail na Ishaq. Anasema shukuru wa thanaa lillah, shukurani na sifa zote kamili za mstakia Allah subhanahu wa ta'ala mtukufu alitukuka siku na kasoro, alladhi ambaye ajaba dua, ameitikia dua yangu, an yahaba li, kwa kunizawadia mimi, kunipa mimi, mina salihina, miongoni mwa waja wema, Ismail na Ishaka.
Faatani ala kibari sinni, akanipa aliyekuwa ni mtu mzima mwenye umri mkubwa. Ismail min Hajara, akanipa Ismail kutoka na Bi Hajara. Wa Ishaqa min Sara, na Ishaqa kwa Sara, akiwa na mkewe Sara kwa muda mrefu hajapata mtoto, amekuwa mtu mzima yeye na mkewe, lakini mwisho wa siku anaomba dua, muoe huyu kijakazi Bi Hajara. Anamuoa yeye, Allah anamruzuku Sara mtoto na Hajara anapata mtoto. Subhanallah, neema al-Maula. Inna rabbi subhanahu wa ta'ala samiu du'a man da'ahu, Allah ni mwingi wa kusikia dua ya yule anayemuomba. Kwa hivyo na wewe muombe Allah tabaraka wa taala, anakusikia, anakuona, anakujua kabla hujajua wewe. Muombe Allah tabaraka wa taala. Rabbi ij'alni muqima salati wa min dhurriyyati, ya Rabbi nijalie mimi ni miongoni mwa wale wenye kusimamisha sala katika ardhi hii, dunia hii. Sala ni yote ni maombi matupu, nidumishe kwa kuabudu wewe kwa sala. Wa min dhurriyyati, ya Rabbi naomba na kizazi changu kijalie kidumu katika kukuabudu wewe, kitekeleze ibada ya swala. Wa amur ahlaka bisala wastabir alaiha nahnu narzuquka la nas'aluka rizqa wal aqibatu litaqwa. Amrisha watu wako na ibada, wadumu barabara, na wewe dumu na jambo hilo. Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu katika maisha yake na akatufunza sisi, lote likimtokezea jambo lenye kumpa huzuni kubwa, tafrani gumu katika maisha, afza ila sala, haraka anakimbilia kwenye sala, anapiga raka zake mbili, anamuomba Allah kweli kweli. Wastainu bisabri wassala wa innaha lakabiratun, jambo hilo ni zito gumu, illa lilkhashiin, wale watiifu wanyenyekevu kwa Mola, basi kwao ni jepesi, hufanya hivyo. Kwa Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam anaeleza miongoni mwa njia za utatuzi katika hali zetu za kimaisha, basi ni sisi kurudi kwa Allah, kudumu na ibada, kama alivyosema wa'mur ahlaka bisalah wastabir alayha nahnu narzuquka. Na anataka yeye na familia yake wadumu kwenye hilo, kwa sababu jamii yake iliyokuwa pale ilikuwa na mazingira magumu ya maisha, hamna ukame, maji hamna, mimea hamna, hali ngumu. Kamwomba Allah, lakini katika kumwomba Allah, Rabbi ja'alni muqima as-salah, nijalie mimi mwenye kudumu na sala, wa min dhurriyati, na kizazi changu, Rabbana wataqabbal dua, e Mola ikubali dua yetu, e Mola ikubali dua tunayoomba sisi. Tunafunzwa sisi jamani, tunafunzwa sisi. Ya Rabbi ij'alni muaddiyan li salah ala akmal wajhin, ya Rabbi jalie mimi niwe mwenye kuitekeleza ibada ya swala katika namna iliyokuwa kamili kabisa. Waj'al dhurriyati, na kifanye kizazi changu, mimman yuaddia kadhalika, ni miongoni mwa wale ambao wanaitekeleza ibada hiyo tukufu ya swala. Ya Rabbana, e Mola wetu, waajib duai, itikie dua yangu, waj'alhu maqbulan indaka, ifanye dua hii ni yenye kukubaliwa kwa wewe. Anaomba hivyo, watakabbal dua, ya Rabbi ikubalie dua yenu, dua yangu. Rabbana ighfir li, e Mola nisamee mimi, wali walidayya walilmu'minina yawma yaqumul hisab, nisamee mimi na wazazi wangu na waumini kwa ujumla, siku ambayo hesabu itasimamishwa, hesabu kamili kwa matendo yetu itasimamishwa, nisamehe mimi. Allahumma irhamna yawma tubla sarair wa tubda dhamair wa tunshar dawin wa yaqumu nasu rabbil alamin. E Rabbi irhamna yawma tubla sarair, ya Rabbi turehemu ile siku ambayo siri za watu zitawekwa wazi, siri zitawekwa wazi. Wa tubda dhamair, na kila mmoja dhamira yake alikuwa nayo mbaya nzuri itawekwa wazi. Watunshar dawini, na mabuku yetu yatatawanywa, kila mmoja apewe lake, kumbukumbu yake yote, hakuna cha kufichikana. Turehemu ya Rabbi siku hiyo waja wako. Tunafunzwa hapa na Nabiiullah Ibrahim, na hivi ndivyo alivyokuwa mtume wetu Muhammadin. Sasa makatuja sana, jiombe wewe na wazazi wako, lakini na jamii kwa ujumla. Rabbi ghfirli waliwalidayya walilmu'minina wa yauma yaqumu al-hisab, siku ambaye hesabu itasimamishwa siku ya kiyama hiyo. Anasema rabbana ighfir li dhunubi, ya Rabbi samehe dhambi zangu, waghfir dhunuba walidayya, na samehe dhambi za wazazi wangu. Qalaha qabla an ya'lama anna abahu aduwu lillah. Maneno haya nisamehe mimi na wazazi wangu aliyasema kabla ya kujua babake kwamba ni adui wa Allah, kwamba ni mshirikina hafai. Aliyasema kabla ya kujua hilo. Alipojua hilo, tabarra minhu, kajitenga naye, haombe tena kafiri. Alipokuwa hakujua alisema hayo. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwu lillahi tabarra minhu, alipojua kwamba huyu ni adui wa Allah alijitenga na hilo. Waghfir lilmu'minina dhunubahum, wasamehe waumini dhambi zao. Yawma yaqumu an-nasu lihisabihim wa amama rabbihim, si kwamba watu watasimama kwa ajili ya hesabu yao mbele ya Mola wao mtukufu Allah tabaraka wa taala. Anamalizia Allah tabaraka wa taala, kama usipoyafanya haya maisha yako yasijali na kushukuru neema za Allah tabaraka wa taala, ukaishi huna maombi kwa Allah, humuombi Allah, usidhanie kukaa hivyo ndo mafanikio, na ukaona unaachwa, mbona mimi Mungu anifanyi chochote, Mungu hakuna chochote. Usidhanie kabisa hilo, ni hasara kubwa. Allah anasema kaa huko, kinyume chake utakuwa mwenye hasara kubwa. Angalia sasa, wala tahsabanna Allaha, wallahi usije ukadhania hata kidogo, ukamdhania Allah ghafilan, ameghafilika, amma ya'malu dhalimuna, yote wanayofanya hawa madhalimu wasiomshukuru Mola, wanamkufuru Mola kwa neema ambazo Allah amewapa, wanafanya dhulma kwa nafsi zao na jamii. Usidhanie Allah kwamba watu hawa Allah ameghafilika nao hata mara moja. Kwa hiyo usikaingia huko ukasema hamna kitu mimi nifanye. Usidhanie hilo kabisa, ondosha hicho. Innama yuakhiruhum, Allah tabaraka wa taala anawaachia hao kwa muda maalum, liyaumin, siku maalum, tashkhasu fihi al-absar, unatoa macho upwesi, unaogopa, unaachia tu hivi, unaogopa. Ndivyo hali itakavyokuwa ngumu siku ya Kiyama. Unatoa macho na hurejeshi tena, umeyatoa kweli kweli, hayarejei. Angalia mtu anapokuwa katika kipindi kigumu cha sakaratul mauti, hali anayoikabili nayo ile, vitisho anavyovipata vile, hasa akiwa mwovu, na yadhu billahi min dhalika, wallahi anatoa macho halafu arejeshi macho yale tena, na akifa ndio ameachika hivyo hivyo, ndio unatakiwa uyarejeshe ile macho yale. Hali ile inamtisha, kwa hiyo macho kayatoa, hapwesi, anaangalia tu hivi, anaangalia tu hivi, anaona mambo wewe huyaoni, vitisho vizito. Na kama ungeshuhudia marungu wanaochezea watu waovu katika kipindi hicho, hatari, singesema kitu, lakini hatujui masi ya Mungu. Halafu roho ikishatoka, macho yale yanakuwa basi, kwa sababu ndo kashakufa, basi kuna bidii urejeshe macho yale. Sasa usimdhanie Allah tabaraka wa taala ameghafilika na anayefanya madhalimu. Innama yuakhiruhum, anawaachia anawaakhirisha, liyaumin, siku maalum, tashkhasu fihi al-absar, macho katika siku hiyo yatakodoka kwa vitisho na hali ngumu ya siku hiyo. Wala tadhunnanna, wallahi usikadhani, ayuha rasul, tena ewe mjumbe wa Allah, anna Allaha idh yuakhiru adhaba dhalimina, pale anapoakhirisha adhabu ya madhalimu, ghafil, kwamba Allah ameghafilika, amma ya'maluhu dhalimuna, wanayafanya madhalimu, min takdhibi, katika kukadhibisha, wasaddi an sabilillahi, na kuwazuia watu na njia ya Allah wanapokadhibisha na kuwapiga vita watu kwenye dini ya Allah tabaraka wa taala, wa ghairi dhalika, na mengine sio hayo, bal huwa alimun bidhalika, Allah anayajua hayo vizuri sana, la yakhfa alayhi minhu shay, hakuna chochote ambacho kwa Allah kinafichikana, hakuna. Innama yuakhiru adhabahum, anaakhirisha adhabu yao, ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya kiyama. Dhalika alyawm alladhi tartafiu fihi alabsar, hiyo ndio siku ambayo macho yatainuka juu, khaufan min hauli ma tushahidu, hofu ya vitisho ambavyo yeye anavishuhudia, kwa macho yanakoroka na hayarudi tena. Siku ngumu ya Waislamu, siku ngumu kweli kweli, wallahi. Allah anaisema kwenye Qur'ani katika nyingi sana, ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum, enyi watu muogopeni Mola wenu, inna zalzalata saati shay'un adhim, mtetemeko siku ya kiyama ni jambo kubwa sana zito. Yawma tadhalu kullu murdiatin amma ardat Watadau kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara ma hum bisukara walakin adhabu Allahi shadid. Mama ambaye ana mwanae anamnyonyesha atamrembea. Mjamzito, mimba pevu, changa, hii anarembea itupa huko. Watu wamelewa, unadhani wamekunywa ulevi, mvinyo, hawajanywa, ni adhabu ya Allah inafanya kwa watu kwa katika hali kama ile. Hatari ni siku nzito sana hiyo. Allah ajalie siku hiyo ikifika sisi tuwe na amani, atupe taufiki Allah inshallah. Min faidi alayat, faida ya aya hizi katika paragrafu hii au peji hii, bayanu fadilati Makka allati daa laha Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wasalam. Alayhi salatu wasalam, inaonesha fadhila za Maka tukufu ambayo Maka hiyo Allah Nabiiullah Ibrahim alayhi salam ameiombea Maka hiyo amani, namna nzuri za riziki, watu waipende. Kwa hiyo inaonyesha fadhila za mji mtukufu wa Maka. Pili, anna al-insana mahma irtafa shanu fi maratibi taa wal ubudiyya, mwanadamu vyovyote ambavyo atakavyopaa kidaraja katika kumwabudu Allah tabaraka wa taala, katika twaa na kumwabudia Allah tabaraka wa taala katika ulimwengu, yambaghi lahu an yakhafa ala nafsi, lazima bado abakie, asijipe matumaini kwa sababu ana daraja kubwa, mcha Mungu, sala za usiku azimpiti, sadaka hizi, akajiamini. Bado awe na hofu kwa nafsi yake na kizazi chake, minjalili shirki wa dakiki, kwa ukubwa wa shirki na udogo wake, aogope hili swala. Kwa hiyo amwombe Allah kama alivyoomba Nabii Ibrahim, Rabbi wajunubni wa baniya na'budu al-asnam, afanye hivyo. Tatu, duau Ibrahim alayhi salatu wasalam yadullu ala anna al-abda mahma irtafa shanu yadhallu muftakiran ila Allah ta'ala wa muhtajan ilayhi. Dua Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam inaonyesha wazi kwamba mja vyovyote itakavyokuwa daraja yake ni kubwa kiasi gani, bado yeye ni muhitaji kwa Allah, yeye bado ni masikini kwa Allah na ni muhitaji kwa Allah. Inaonyesha hivyo, vyovyote itakavyokuwa, wewe bado ni muhitaji. Kama Nabii Yusuf, pamoja na yote Allah kamruzuku elimu kubwa, kampa mamlaka, hadhi, utawala wa hali ya juu, lakini bado anaomba Rabbi qad ataitani minal mulki, umenipa mimi ufalme, utawala, wa 'allamtani min tawil hadithi, umenipa elimu kubwa ya ndani. Anamwambia Rabbi, fatira samawati wal ardi, wewe ndio muumba mbingu na ardhi, anta waliyyi fi dunya wal akhirah, wewe ndiye msimamizi wangu, msaidizi wangu, mlinzi wangu duniani na akhera. Tawaffani muslima walhiqni bisalihina. Anaomba dua hii kulishawaza kwamba vyovyote ambavyo hali yako itakavyokuwa, wewe bado ni fakiri, wewe bado ni mhitaji, unahitaji msaada kwa Allah tabaraka wa taala. Min asalibi tarbia, miongoni mwa misingi na kanuni za ulezi, addu'a lil abnai bisalahi wa husni almu'taqadi wa tawfiki fi iqamati sha'airi dini. Miongoni mwa kanuni za ulezi ni dua. Dua jamani, kwa watoto wetu, bisalahi, kuombea watu watengenee, wa husni almu'taqadi, na wawe na itikadi sahihi nzuri kwa nzuri, wa tawfiki fi iqamati sha'airi dini, na Allah kuombea kwa Allah awape taufiki waweze kusimamisha ibadati katika dini yetu tukufu ya Uislamu. Hii ni miongoni mwa wasaili tarbia, tufanye hivyo insha Allahu taala. Tumuombe Allah tabaraka wa taala hatupe taufiki kwa haya tuliyojua, na hususan leo tuyafanyie kazi katika maisha yetu, na atuwezeshe ya Rabbi tudumu katika hali hii sasa na mpaka mwisho wa pumzi zetu. Muislamu, nakuomba kama unavyoomba nafsi yangu, ukamilifu wa imani kwa muumini ni pale ambapo anapokuwa anamtakia mwenzake kheri. Kheri kama hii na wewe mwenzio umlinganie aipate, usiipate peke yako. Kwa asiyefika hapa katika watu nyumbani kwetu, tuwafikishie wake zetu, tuwasomeshe, tuwape wale ambao wanaweza kufika hapa, mshajiishi afike kupata kwake, basi ndugu yangu na wewe unapata fungu kwako.